Sasa Yesu anasema kila pando
Now Jesus says every plant that my heavenly Father have not planted will be uprooted.
hajapanda Mungu litaongolewa. Manake kile kisichoenda na Kristo, kisichoenda na Yesu mwenyewe
Means that what is not part of Jesus himself,
aliyekuja kutangaza ufalme,
who came to declare the kingdom, must be uprooted.
lazima kiondoke ili ufalme wa Mungu uweze kufanya kazi.
And so that the kingdom of God can take place.
Mungu alipomuumba mwanadamu
When God created a human being,
akamwambia, akambariki, nenda kaongezeke.
he blessed him. Go and be productive.
Akapanda mbegu ya kuongezeka kwa mwanadamu,
He planted a productive seed to a human being.
akapanda mbegu ya baraka kwa mwanadamu.
He planted a blessing seed in a human being's life.
Lakini ukija kufuatilia vizuri kwenye maisha yetu,
When you come and make follow-up in our lives,
kuna vitu sasa vingine vinavyotuzuia sisi kufanikiwa.
there are other things that are blocking us to prosper.
Tunashindwa kupenya au kufika viwango tunavyotakiwa kufikia
We fail to reach the levels we are supposed to be
kwa sababu adui akaja akapanda kitu cha tofauti.
because of enemy who came and planted something different.
Na Yesu akasema, baba mmoja amepanda shamba lake,
And Jesus said, a certain father has planted in his farm,
mtu akaja akapanda mbegu tofauti na ile iliyopandwa.
and another one came and planted different seed from the one that was planted.
Alipokuwa amelala pale, mbegu nyingine kaja kapandwa.
When he was asleep there, another seed came and be planted.
Maana kitu kingine kimewekwa,
Means something else is sowed.
kitu cha tofauti
Something different
kinachozuia mtu huyo kutembelea kwenye baraka, kinachozuia mtu kutembelea kwenye ushindi.
that blocks that person to move in blessings. That blocks that person to move in victory.
Sasa Yesu anakuambia kwamba kila pando
Now Jesus tells you every plant
alijapandwa na Mungu wangu na Baba wa mbinguni
that is not planted with my heavenly Father, it must be uprooted.
lazima litaongolewa. Sasa unaweza kuona Mungu anachozungumza kwa wana wa Israeli alichokuwa ameahidi,
You can see what God is speaking to people of Israel, what he promised.
mbegu aliyokuwa ameweka kwao,
The seed that he put to them,
lakini katika matembezi yao na maisha yao vitu vingine vikaingilia, mbegu mbaya ikapandwa juu yao.
but when they were moving and their lives, something else interfered. A bad seed was sowed upon them.
Sasa hiyo ya kukaa katikati ya watu wana mambo ya tofauti
That was staying at the middle of people who have different things
kuliko lile kusudi la Mungu.
more than the purpose of God.
Mungu anasema pale imetosha, naenda kuangoa kule.
God says it's enough. I'm going to uproot them there.
I'm going to uproot you, naenda kuangoa pale, niwaondoe katika sehemu mliokwama, niwaweke katika sehemu iliyokuwa sawa.
I'm going to uproot them there and remove them from where they stand and position them in the right place.
Ni kwa sababu gani? Kwenye maisha yako hapo unavyotazama, kuna vitu vingi vinaweza vikaja kwenye maisha yako, na vikija kwenye maisha yako jua kwamba vinakuja kuharibu kilichokuwa kimewekwa na Mungu wako.
Your life, the way you're looking, there are many things can come in your life. And when they come, they come to destroy what God put in your life.
Sasa unaweza kuwa unafanya biashara zako, mtu akaja akapanda mbegu mbaya kwenye biashara zako,
You can be doing your business, and a person can come and plant bad seed in your business.
biashara iliyokuwa inaenda vizuri
The business that was going well, it starts to die.
ikaanza kufa. Ulikuwa unafanya biashara zako vizuri, biashara ilikuwa inaendelea vizuri, lakini mtu akaja na nguvu zake za kichawi
You are doing business very well. Business was going well. But a person came with witchcraft
akapanda mikosi kwenye biashara zako.
and planted curses in your business.
Sasa unakuja kuanza kufanya biashara kupambana, unashangaa biashara ziende inavyotakiwa.
You start to do business. You are being sure the business not going the way it's supposed.
Huelewi kwa sababu gani vitu vinaenda namna hiyo.
You don't understand why things are going like that.
Lakini kuna mtu alikuja akapanda kitu cha tofauti, kikakamata biashara, kikakamata wateja, kikakamata yale maendeleo ulikuwa unatakiwa kuwa nayo.
But somebody came and planted something different and tied business. It tied customers. It tied development you were supposed to have.
Kuanzia hapo kibali chako kikafa, hakuna sehemu yote inayoonekana tena, hakuna kitu kizuri chochote tena, kwa sababu kuna pando lililopandwa na adui katika biashara hizo.
Ever since then, your favor disappeared. Nowhere you're shining. Nothing good that you have. Because there is a plant that enemy planted in that business.
Mtu anaweza akaja akapanda mbegu mbaya kwenye ndoa yako,
A person can come and plant bad seed in your marriage.
ndoa iliyokuwa na amani ikaanza kuwa na changamoto.
A happy marriage starts to have challenges.
So familia nyingi za Afrika
Many African families, due to the foundation that are there,
kwa sababu ya misingi iliyokuwepo wamejikuta wapo kwenye kwenye matatizo makubwa, hawaelewi yanatokana na nini.
They found themselves in big problems, not knowing the cause.
Familia inapoanza wanaanza kupanda vitu visivyokuwa vya kawaida katika familia.
The family, they are planting things that are not normal in the family.
Unatoka hapo unaenda kutembelea nyumbani kwenu, wanapanda kitu cha tofauti kwenye maisha yako.
You go to visit your house here, there, they planted something different.
Sijasema nyumba yako. You go to visit your relatives. Halafu wanafika kule wanafanya kitu cha tofauti.
Then they're doing something different.
Wanatoka kule watoto walikuwa wanasoma vizuri, wanaanza kwenda tofauti kwenye darasa.
Children were studying very well. They are starting to perform bad in class.
Unasema watoto hawana akili.
Saying, my children are not performing bad.
Kwa sababu wewe kitu cha utachoanza nacho ni kwamba watoto hawana akili.
What you are starting with is that children are not having understanding.
Lakini kumbe adui alipanda kitu cha tofauti kwa watoto wako,
But enemy planted something different to your children.
ili wasiweze kuwa watu muhimu kwenye taifa, kwenye mtaa, kwenye maisha yao, kwa sababu na kitu chochote kinachofanikiwa.
So as not be important people in the nation, in the street, in their lives. To not be anything that prospers.
So chochote unachoona ni kinaenda ndivyo sivyo kwenye maisha yako,
Anything you see is going not in a proper way in your life.
kuna kitu adui alipanda pale.
There is something enemy planted there.
Wengine wanapanda magonjwa juu yenu, wengine wanapanda mateso juu yenu, wengine wanapanda laana juu yenu, wengine wanapanda matatizo juu yenu.
Others planted diseases to you. Others planted sufferings upon you. Others planted curses upon you. Others planted challenges upon you.
Kila kitu kilichokuwa kinaenda vizuri kikaanza kwenda tofauti, kwa sababu adui alifanya kitu cha tofauti.
Everything that was going well starts to go in different way because enemy did something different.
Unatafuta kufanikiwa,
You're searching a way to prosper.
kufanikiwa kwako hakufikii.
You're not getting those success.
Adui anaweza akapanda kitu cha ajabu.
Enemy can plant something weird.
Ulikuwa unafanya kazi, anakuwekea kuanzia leo napanda kazi ya huyu mtu.
You are working. He plants there. A job of this person.
Kila kupata kazi
The moment he gets a job,
lazima ikae miezi mitatu, ikae miezi miwili.
it must stay for 3 months. It should last for 2 months. They plant.
Unapata kazi nzuri, lakini kupiga hatua ukija kufika hapa
You're getting a good job. When you move a step reaching here, you meet with an obstacle.
wanakutana kizuizi, hawezi kupita tena, kwa sababu wameshapanda kitu cha kukuzuia.
You can't move again. They have already planted something to block you.
So tunaposema kungoa mbegu mbaya iliyopandwa katika maisha yako,
When you talk about uprooting a bad seed that was planted in your life,
elewa kwamba kuna vitu vingi adui amefanya
understand that many things enemy has done
vilivyokamata maisha yetu na vinaendelea kutukamata,
that have tied our life and keeps on tying us.
na visipoondolewa tunaendelea kuteseka kila wakati.
If they will not be uprooted, we will keep on suffering every time.
Familia nzima hakuna anayefanikiwa.
In the whole family, there is no one who prospers.
Aliyofanikiwa alijenga nyumba ya vyumba viwili.
The one who tried hard, he built a two-roomed house.
Huyo ni bilionia kwenye familia,
That is a billionaire in the family.
kwa maana walipandiwa mbegu ya kimaskini.
They planted a poor seed in their family.
They planted poverty in their family. Wakaweka umaskini ukatawala kila mahali. Sasa kila anayetaka kufanikiwa hawezi mpaka kutane na nguvu ya Mungu
Whoever wants to prosper, he fails. Until he meets the power of God
itayemtoa katika hicho kifungo,
that will remove her from that bondage,
alafu pale anaanza kupata maisha yake yaliyokuwa sawa.
is when he starts to get a better life.
Lakini kama hajakutana na nguvu ya Mungu, anaendelea kwenye kifungo cha namna hiyo, anaendelea kuteseka.
If we will not meet with the power of God, we will proceed in that bondage and keep on suffering.
Ndio maana nasikia wamama anasema, nimetafuta uzazi muda mrefu, sielewi napataje.
You hear mothers saying, I have searched for children for a long time. I don't understand, how will I get them?
Si kwamba huyo mama ni tasa, si kwamba huyo mama aweza kazaa.
Not that that mother is a barren. Not that mother cannot give birth.
Kilichopo ni nini?
What there is, when you come and ask her, within your stomach, I feel something is moving.
Ukija kumuuliza, ndani ya tumbo langu nasikia kitu kinatingishika, kinatoka huku naenda huku, kinatoka huku naenda huku.
Moving here to there. From here to there.
Maana yake waliondoa sehemu ya kukaa mtoto, wakapanda nyoka wakamweka ndani ya tumbo.
Means they removed a part where a child should stay and planted a snake in that stomach.
So kila unapotaka kupata mtoto, lile linainuka linakaa katika nafasi ile uzazi unakotakiwa kukaa.
The moment you want to get a child, that snake rise up and stay where the child should stay.
So tunaposema kupanda,
When you talk about planting,
adui anaweza kapanda chochote kwenye maisha yako
enemy can sow anything in your life.
kama usipoelewa nguvu ya Kristo Yesu anavyofanya kazi.
If you not understand how the power of Jesus Christ works,
Utajikuta huko kwenye vifungo usivyoelewa,
you will find in bondages that you don't understand.
na kila siku unateseka, unajiuliza kwa nini nateseka, lakini kuna kitu kibaya
And every day you'll be suffering. Ask you, why am I suffering? But there's something bad that enemy put.
adui aliweka kinaishi, Kinaendelea kufanya kazi, kinaendelea kukutesa.
It It is leaving. It keeps on working. Keeps on making you to suffer.
Ukipata pesa inatiririka ni kama maji.
When you get money,
Yaani uelewi ulipokea pesa au ulipokea makaratasi.
you don't understand whether you received money or papers.
Zote zinatiririka.
All of them have disappeared.